Mimi nianzie wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamchagua Zaidi, Jafar na Abdallah bin Rawaha, kwa sababu hatibu alitaka tujifunze kwenye hichi kisa, kwenye hii history tunapata faida gani? Baada ya kuchaguliwa watu watatu hawa, na amri kutolewa kwamba sasa enendeni, kuna mzee mmoja alimuita Zaidi, Jafar na Abdallah bin Rawaha miongoni mwa maswahaba, akamwambia hebu njooni hapa, kaeni. Mmeelewa maana ya mtume kuwachagua? Tena alipowachagua mmoja baada ya mwingine, akimaliza fulani fulani, akiondoka fulani fulani, mnaelewa? Akamwambia tumechaguliwa tuongoze mapambano. Mzee akawaambia katoeni wasia kabisa nyumbani, huyu ni mtume. Mnanielewa? Katoeni wasia, huyu ni nani? Katika nyinyi hakuna hata mmoja atakayerudi, kwa sababu huyu ni mtume na ametoa taarifa hizo. Basi muelewe kwamba huko mnakokwenda nyinyi hamrudi. Toeni wasia kabisa nyumbani. Tunajifunza nini hapo? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Hazungumzi kwa kutaka tu, ni maelekezo anayopewa na nani? Kwa hiyo nyinyi nendeni mkaage kwamba jamani, ndio tumeishiana hapa. Sasa shekhe anaposema tulitakiwa tujifunze nini katika hichi kisa, kwenye tukio hili, kama ni watu ambao ni legelege wa kiroho, wangetakiwa wasiende wapi? Wasiende vitani, kwa sababu washapewa ishara zote kwamba na nyinyi hamrudi. Lakini kwa kuwa dini kwao ni muhimu zaidi kuliko maisha, mtume kwao ana thamani zaidi kuliko roho zao, waliamua kuondoka na kwenda kupambana, na kweli hawakurudi kama ilivyosemekana. Walienda kupambania nini? Nafasi hiyo sisi tunayo, tunayo nafasi. Ndio shehe akasema tuitafakari. Wale wameuawa, kapewa utawala Khalid bin al-Walid, ongoza jeshi. Khalid ndio alozua msemo unaosema alharbu khadaa. Msemo huu aliuzusha yeye katika mapambano, kwamba vita jamani ni mbinu. Hapa tumeshazidiwa, mazingira sio, idadi ya watu hii imetuzidi, sasa tutumieni mbinu. Kama alivyosema Sheikh Khalid, aliamua kuliingiza kundi moja katika mapambano, makundi matatu akasema nyinyi pumzikeni kwanza. Ni wachache wanapambana na watu wengi, alafu hao wachache wakagaiwa tena lipambane kundi moja. Mapambano ya maswahaba si sawa sawa na utaratibu tuliokuwa nao sisi. Ilikuwa wana nyoyo za kijasiri, kama alivyosema Mungu kwamba mtu mmoja ana uwezo wa kupambana na watu wawili, mpaka ikafikia mtu mmoja ana uwezo wa kupambana na watu 10. Kikundi hiki kilichochaguliwa na Khalid kilipambana vizuri sana, lakini Khalid aliwapangia baada ya muda fulani mapambano yakifika, kundi jingine liingie kwa utaratibu aliozungumza Sheikh. Kundi kubwa linapambana na kundi dogo, alafu kundi dogo likadogeshwa, lakini mapambano yakawa hayajayumba, yana mazingira mazuri, alafu na kundi dogo jingine linaingia tena kwa takibira. Baada ya muda fulani linaingia kundi jingine kutoka upande mwingine kwa takibira. Kamanda wa upinzani akasema, kama kikundi hiki tumepambana nacho hivi tumeshindwa, wanaingia wengine itakuwaje? Alharbu khadaa, vita ni mbinu. Kundi kubwa likaamua kusalimu amri kwa kukimbia.
Naeleweka vizuri? Kwa sababu ya mbinu aliyotumia nani? Khalid. Sasa mshindi ni nani? Ni mdogo au ni mkubwa kwenye mazingira haya? Shekhe anaposema hebu tuvitafakari hivi vita vilikuwa na mazingira gani, sasa tuonyeshe na sisi ni mbinu gani tunazitumia katika mapambano ya kupambana na maadui zetu. Mbinu gani tunazitumia? Za kuja msikitini na kuondoka, si ndio? Hivi vita vinatufundisha vitu vingi sana. Kama Khalid bin al-Walid alitoa msemo kwamba vita ni mbinu, sisi nasi tuna mbinu gani dhidi ya maadui zetu? Wamekimbia Waislamu pamoja na udogo wao, wamekimbiwa na wamerudi nyumbani. Wanarudi nyumbani, tulitarajia vigelegele, makofi, kumshukuru Mungu na kila kitu. Ndio hivyo eh? Wanawake wanawaona waliokwenda kufanya kazi ile hawakufanya lolote. Pointi hizo. Watoto wadogo wanawaona baba zao wajinga, kwa nini hawakufikia lengo alilolitaka Mtume? Watoto wadogo wanarusha michanga, wanawake wanafunga milango, wasema kwa mlikotoka nendeni huko, hamna maana ya kurudi humu ndani. Kama wanawake wameweza kuelewa umuhimu wa kutekeleza maelekezo ya Mtume kwa kiwango hiki, kati yetu sisi, hebu ni nani anaweza akajifananisha na mwanamke wa zama hizo? Kati yetu sisi mmoja tu nitaje. Si tunasema wanawake ni dhaifu eh? Si ndio? Kati yetu sisi hapa wanaume, ni nani anayeweza kujifananisha na mwanamke mmoja wa zama hizo ambaye kamanda anatoka kwenye mapambano, pengine ana majeraha, kachoka, akamwambia hakuna chochote ulichokifanya kwa sababu yale malengo hayakufikiwa, huna sababu ya kurudi ndani, nenda unakokwenda. Na kama wanawake wetu wangeyaweza haya, naamini na sisi tungefanya nini? Tungefanikiwa. Kama watoto wetu wangeujua umuhimu huu, na sisi tungesonga mbele. Lakini haya yote ndugu zangu ni maandalizi. Hawa waliandaliwaje kumjua mtume wao? Hawa waliandaliwaje kuijua dini yao? Hawa waliandaliwaje kutekeleza malengo yaliyopangwa? Sisi hatuna malengo. Si naeleweka vizuri eh? Wale wenzetu walikuwa na utaratibu waliouzoea kutoka kwenye Qur'an, annabiyu aula min anfusihim eh? Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim eh? Wao walikuwa na utaratibu huu kwamba mtume kama mtume ana thamani zaidi kwenye nafsi zao waumini kuliko wanavyozithamini nafsi zao. Iangalie sentensi eh? Kwamba kwa muumini aliyeshiba imani yake, mtume ana nafasi zaidi kwake kuliko anavyojithamini yeye mwenyewe. Wale ilikuwa wakithamini maelekezo ya mtume zaidi kuliko wanavyothamini kujithamini wao wenyewe. Ndio maana mpaka wake zao, watoto zao wanaona kama halikutekelezwa ipasavyo lile alilohitaji mtume, nyinyi hamna faida kwetu, hamjatufanyia cha kuturidhisha. Tumwangalie vipi? Wanawake wanafikiria namna ya kumwangalia mtume kwa sababu la kwake halikutekelezwa vizuri. Tuwapange watoto wetu, tuwapange wake zetu, tujue namna ya kuisimamia dini yetu. Lakini la mwisho kabisa, ustadi, umahiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwapa moyo wapambanaji. Naeleweka vizuri eh? Ustadi, umahiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwapa moyo wapambanaji. Wanawake wamekuja juu, kwa nini hamkutekeleza? Ilikuwa mtume naye afanyeje? Awaruhusu waingie Madina? Kama wanawake wamejua udhaifu huo, Yeye alikuwa atakiwa awe juu zaidi. Angekuwa juu zaidi, angewaunga mkono wanawake na watoto, wapambanaji wangekuwaje? Nafasi ya kiongozi ni kuwapa moyo wapambanaji, hata kama pale yale malengo hayakutumia, na kwa sababu hayakutimia kwa taratibu zilivyokuwa. Si rahisi watu 250,000 mpaka kwenda mbele wapambane na watu 3,000, alafu watu 3,000 wapate matokeo ambayo yalikuwa yakipangwa. Matokeo yalipatikana ya ushindi, lakini sio ule waliokuwa wakiupanga. Kwa hiyo ni kiongozi naye pia ana nafasi ya kuangalia watu wangu kwa mapambano haya wamefikia hapa, niwape moyo wa kiasi gani ili tujipange na mambo yanayokuja. Si viongozi mpo eh? Viongozi wa Uislamu kila siku wao ni kudhoofishana kila siku. Hakuna anayempa hobi au anayempa, yani anayehamasisha kwa lugha fupi, anayemhamasisha mwingine, hata kama ona hapa huyu kashindwa, lakini tukimhamasisha ataongeza juhudi, tutakwenda kufanikiwa pale. Viongozi hao hatuna. Wanawake wa kujua kwamba waume zetu hapa wamelegea, tuwape nguvu ya kuwafukuza ili wakaanze kukazana huko. Wanawake hao hatuna. Watoto zetu kujua kwamba hawa kina baba hawa wanatakiwa wapewe nguvu nao za kuweza kusonga mbele, watoto wao pia hatuna. Tuna wanawake wa kuhamasishana vikoba na kudai hela za vikoba. Tuna watoto wa kuhamasisha zinunuliwe TV kwa ajili ya kuangalia mipira. Sijui nieleweka? Tuna sisi kina baba kwa ajili, sijui tupo kwa ajili ya nini? Kwa sababu katika kusimamia dini hatuko, katika kusimamia dunia hatupo, mbinguni hatujafika, ardhini tunatafutwa, hatujui tuko wapi. Muulize Muislamu saa hizi, malengo, mikakati ya kutekeleza taratibu za mtume wako ni yapi ulionayo wewe? Hata mimi mwenyewe sasa nikijiuliza hivyo nashindwa kupata jibu. Kama hatuna malengo hatuwezi kufika. Na malengo tuanze kuyaandaa kuanzia kwenye utoto, kwenye wake na kwenye wanaume. Tupeane nguvu, ndio tutafika. Kwa hiyo hichi kisa au history aliyoisoma shekhe hapa ni ndefu mno, ina maana nyingi sana. Kuileta yeye kwake hapa ni kwa maana kutufahamisha sisi ni lazima tutafakari malengo yale tuloletewa yanafikia, na kama hayafikii tuchukue hatua gani? Kama wanawake wamechukua hatua hizi kufikia malengo, watoto wamechukua hatua hizi kufikia malengo, kina baba tunachukua hatua gani kufikia malengo? Salamu alaikum warahmatullahi.